Mabingwa wa michuano ya Kombe la Mapinduzi Yanga Sports wanataraji kuwasili kesho Dar es Salaam wakitokea visiwani Zanzibar wakiwa na kombe lao majira ya saa 9:30 alasiri, huku wakitegemea kupokewa na mashabiki lukuki bandarini.
Baadhi ya viongozi tumerejea leo. Kama hivi unaona tumekuja na wenzetu wa Simba kuhakikisha kwamba wanafika salama wasije wakapotea baharini. Kwa hiyo tumefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kitarejea kesho saa 10 jioni hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ndipo tutakapofika. Tutaondoka kule saa 8 za mchana, ambapo kombe na wachezaji na viongozi waliokuwa kwenye msafara wa benchi la ufundi wote watawasili saa 8 mchana. Leo kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha ya kufanya pale Zanzibar, kufanya utalii wa ndani kidogo, lakini kama ilivyo historia ya Yanga kwamba sisi ni wana mapinduzi, tumeshiriki mapinduzi kwa maana ya mapinduzi yenyewe, lakini pia tumeshiriki kombe la mapinduzi, na tulikuwa tunataka kutoa zawadi kwa serikali ya awamu ya 8. Zawadi yetu kubwa ilikuwa ni kutoa ubingwa huu ili kuweza kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja nao. Kwa hiyo leo baada ya ushindi huu tulikuwa tunakwenda kumsalimia Mama Karume, mmoja wa wake wa waanzilishi wa klabu ya Yanga, lakini mmoja wa wakurugenzi wa bodi ya wadhamini ya Yanga. Kwa hiyo tulikwenda kumsalimia, vijana wamekwenda kule kumpa salamu, lakini pia kumuonyesha kwamba mwaka huu tumekuja kuchukua taji kwa heshima kubwa ya serikali mpya ya awamu ya 8, na tunaanza mpya na tunaanza upya na ligi bado tunaendelea. Kwa hiyo tupate pia baraka zake, lakini pia kulikuwa kuna program ya kwenda pale CCM Kisiwandui kwenye kaburi la marehemu Sheikh Abeid Amani Karume kwa ajili ya wachezaji pia wakaone alipolala muasisi wetu. Na katika hiyo tunawaalika mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Yanga, tutawapokea kuanzia bandarini na tutakwenda nao moja kwa moja mpaka makao makuu ya klabu pale.